Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Ni mwanamboka_255, utanipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Yes, vile vile make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Sema leo bwana, nipo na big team. Okay, yes, nipo na wanangu wa Fahida. Watajitambulisha kwa majina, afu mambo mengine yatafuata. Yes. Alobo Vibe bwana sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni fahari yetu sote, alafu fahari yetu ni Alobo Vibe TV. We go, twenzetu, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mishe vipi?
Safi kabisa.
Sana usio.
Yeah.
Moto mwingi sana, labda kwa majina nini wakutaga nani vipi?
Wanaitaga Babon my man.
Babu.
Yeah, Babon.
Babon.
Yeah.
My man.
Mm.
Yes, kama sikosei wewe ndo CEO.
Hapana, Chita ndo.
Wewe sio CEO.
Yeah.
Chita ndo CEO.
Yeah.
Chita ndo ambaye upo mkono wangu wa kulia huko.
Yeah.
Moto mwingi sana bro, mambo vipi?
Safi bro, kama kawa ya Mnyamwezi ya Kinyama.
Kama kaa sana usio. Moto wa kwenda. Unyamwezi sana. Chita kama Chita, okay? Yes. Hilo jina Chita nimelisikia upande wangu wa kushoto, itakuwa ni vizuri jitambulishe mwenyewe.
Ya mi kwa majina naitwa Chita, kweli ndo jina langu hilo.
Okay. Yes.
Ya ndo CEO
CEO. Timu nzima ni inaenda kwa jina gani?
Traders Music.
Traders Music.
Ya wafanya biashara wa muziki.
Wafanya biashara au vipi? Wafanya biashara muziki.
Ya.
Moto mwingi sana. Labda idea nini ya kutengeneza jina kama hilo ilitokea wapi?
Ya bro, brother wangu fulani ndo tulimuuliza, tunatafuta jina la kundi.
Okay. Yes.
Kulikuja idea nyingi sana pale. Yeye akatoa idea yake kwamba kundi liitwe Traders Music ndio itapendeza mwe kama vile wafanya biashara wa muziki.
Yeah. Okay.
Tukasema bro, no mara ni fresh tu tufanye hivyo.
Wow. Yes.
Yeah.
Labda mpaka muda huu hapa ni kazi ngapi ambazo zipo out?
Kazi.
Tukiachana audio, tuzungumzie upande wa video.
Video.
Yes.
Video ni baadhi.
Baadhi.
Yeah.
Kama 20.
Hapana.
Zimefikia 10.
Hapana bro.
Hazijafikia hata 10.
Bado hazijafikia.
Yes, msanii yupi ambaye mshafanya naye collaboration mpaka kusema hii hapa, tunafanya kitu kikali sana?
Emoda.
Emoda.
Yeah.
Wa pili.
Hatujapiga na wapili.
Hamjapiga na wa pili.
Yeah.
Hamjawa, maana tunaelewa bwana, unapoanzisha kundi lazima uweke tunasema agenda balance ile. Yes, msanii wa kike nini hamjapangilia kumsaini kwa kwenye under record label ya Traders Music?
Idea hiyo tunayo. Tunayo kabisa.
Okay.
Yeah, ndio maana umetukuta hapa kwenye shooting.
Yes.
Kama unaweza ukaangalia hii nyimbo, yule pale tunaweza tukamsaini kwenye kundi letu.
Yes.
Awe kama kwenye
Nimewakuta mpo location mna shoot hapa, lakini nashindwa kuelewa kazi inaenda kwa jina gani.
kazi. Kazi ya aliyeshoot kwanza ni Spy.
Okay.
Spy Mkorofi, namkubali sana bro. Ya pia na yule queen anaitwa Regina.
Yes. Anaitwa Regina Queen.
Ya queen wetu yule pale.
Okay.
Ya bado ndo tunaongea ongea naye mikakati nini mingi mingi sana. Labda tunaweza tukamsajili kwenye Traders Music.
Yes.
Ya.
Labda kwa upande wa Traders Music nini ndio vile mnafanya kazi for free au mnafanya kazi kwa ajili ya kupata malipo? Kazi mnayoifanya inawaingizia kipato chochote kile?
Ya inatuingizia ila bado hatujapokea bado.
Kama 50,000 kwa mwezi.
Ya.
Ni ile tu bosi anaangalia nini wanafanya kazi kwa chai 1 2 3.
Ya ndo hivyo.
Umeme mwingi sana. Boss kama boss, kipi una enjoy ukiwa location?
Ah, mimi nashukuru sana mashabiki zangu nini.
Okay.
Nikiwa location wanikubali sana. Wananishabikia sana.
Yes.
Hicho kitu nakipenda sana.
Okay.
Yeah.
Hii imekaaje nikiangalia sasa hivi mziki wa home bwana. Yaani style kama hizi hazikosi unakuta uzee mwingi sana. Kwa nini mnapenda kuigiza style hii?
Style hii inafuatana na idea bro. Ya idea, maana mimi ndo father bro.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa nivae hivi.
Natakiwa uvae hiyo.
Yeah, so mimi ndo nimependa nivae hivi, idea ndo inapenda.
Idea ndio imekulazimu.
Yeah.
Kabla ya kuwa under record label ya Traders Music, okay? Ushawahi kuwa under record label ya timu yoyote?
Nani lebo fulani, lebo gani? Sijaelewa bro.
Kabla ya kusainiwa, sawa, kuwa chini ya Traders Music, kabla ya kumilikiwa kuwa msanii halali wa Traders Music, ushawahi kuwa mwanamuziki ambaye uliwahi kuwa chini ya usimamizi wa timu fulani au mwanamuziki wa kujitegemea mwenyewe?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Safari yako ya kwanza unaanza muziki hapo Traders Music.
Yeah.
Ulijitambuaje kuwa na kipaji cha kuimba na kumshawishi mtu akapenda kile unachokifanya?
Yeah bro, inawezekana.
Okay.
Inawezekana kabisa. Yaani mtu anakuwa anajishtukia mwenyewe tu. Unapima hivi unashindwa, kesho unapima hivi unaweza.
Yeah.
Yeah. Na mimi ndo gisi nikuaga hiyo.
Ndivyo ilivyokuwa.
Yeah.
Tunaelewa wapo vijana wengi sana ambao wanatamani kujikita kwenye swala nzima la La uimbaji tunasema musician, okay? Lakini anakuja anaangalia, mbele kuna maelfu ya wasanii. Naona kipi nifanye ili nitusue nikashike pale namba moja. Labda una jambo lipi la kuambia vijana ambao wana haja ya kujikita kwenye swala la muziki lakini wanashindwa kutokana na wingi wa wasanii?
Ya wajikaze tu bro, maana na sisi hatukuanzia hapa. Ya tulianza mbali sana. Tukapata management tukaanza kazi. Kwa hiyo nao wajikaze tu.
Yes. Yeah.
Ya.
Msanii mmoja ambaye namkubali sana hapa Home.
Hapa huko. Ah bro, kwanza najikubali mimi mwenyewe.
Wa pili.
Alafu ya moda.
Wa tatu.
Watatu. Ah, hakuna.
Hamna. Unajikubali afu unamkubali mmoja. Okay, yes, labda tukiachana na hilo hapo sawa. Kuna mambo mimi sielewi. Hivi msanii ili kuonekana ni mkubwa sana ni kupata viewers wengi YouTube au ngoma zake kupigwa sana mtaani?
Sijaelewa, repeat kwanza.
Msanii ili kuonekana ni mkubwa sana. Nasema ile msanii amekuwa kabisa, yani ni mtu mzima sasa hivi, yani ni mkubwa tuseme kivile. Ninaposema mkubwa unanielewa, sawa? Yes, ili onekane msanii ni mkubwa, ni ngoma zake kupigwa sana mtaani au kupata viewers wengi YouTube?
Kupata viewers nyingi YouTube ndio kuonekana wewe ni mkubwa.
Kupata viewers wengi YouTube.
Unaweza ukawa nyimbo zako zinapigwa sana mtaani, lakini kuko free kitana nani mtandaoni.
Okay.
Ya,
Labda ushawahi kuwazaga nini kuwahusisha True Music pale mlifanya kazi?
hapana.
Hata kuwaibukia mjawahi?
Yaani hainaga akilini hiyo. Ya, na sidhani kama itatokea.
Unadhani kama itatokea?
Ya.
Yupo Rich Kelo alafu yupo mwanetu wa Fahida ambaye ni fighter. Sawa? Mmoja ambaye namuelewa sana.
Da.
Mzee wangu anakuna anajikuna ni tunaelewa yeye anatafuta jibu.
Pale namkubali da Rich Kelo anaweza.
Rich Kelo.
Ya.
Okay, labda unahisi nini kwa mtazamo wako? Ni kipi ambacho Rich Kelo amemzidi Fighter?
Fighter.
Yes.
Cha kwanza Rich Kelo napenda yeye anavyo hit kwenye mziki kwanza, dogo ana kipaji.
Okay.
Nisimuite dogo, yule ni bro.
Ni bro.
Ya, ni bro, namkubali sana kwa sababu ana nyota nzuri.
Ana nyota nzuri.
Ila pia tuseme kwamba yeye akiwa kwenye shooting fulani napendaga action zake na location zake pia zinanipendeza sana. Ila ndio hivyo tu niseme.
Ndio hivyo tu.
Yeah.
Tuelewa sasa hivi bwana, kila pakipambazuka sawa, timu zinazidi kuongezeka. Yes, wanamuziki wanazidi kuzaliwa. Labda nyie mmejiandaaje au mmejipangaje kwenye hii vita? Maana tunaelewa muziki ni vita bro. Yes, utofauti gani tutegemee katika siku ambazo zinakuja?
Da, yani sisi tunachokuja sasa hapa, yani ni moto wa kuotea mbali.
Moto mwingi sana.
Yani ni fyatua, tunafyatua, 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 afu tunaua, tunazika. Kishaua tunazika.
Yes.
Na ufuata hapo ni mazishi tu, watu wanalialia sana. Maana sisi tunavyokuja hapa tunakuja kwa kishindo kikali.
Watu wanalialia sana. Tunakuja kwa kishindo. Okay, yes. Maana tunaelewa bwana, msanii unaweza kuwa na bidii lakini management ikakupiga chini. Sawa. Labda jambo lolote la kuambia ma manager wa Traders Music.
Ya manager wa Traders Music takachowaambia tu wajishauri, wajitume, wa focus.
Okay. Yes.
Wakifocus huko na sisi huko tuna focus. Kwa hiyo wenyewe wakiwa vizuri kule na sisi tunakuwa vizuri.
Yes.
Ya, ila nao wakilala sisi huko tunalala, au si?
Mnalala au sio?
Yeah.
Asante sana. Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Ah, mimi nawazidi kuambia kwa wasikose kusubscribe nini ya channel yetu na channel ya Alobo Vibes TV.
Okay. Okay.
Ya ndio cha kuambia tu.
Asante sana.
Ya.
Yo, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote. Unaweza kanifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Sakatonge OG. Yes. Nawapenda sana. Enjoy your day. Bye.